Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tutafanya kazi nao sawa sawa, kila mmoja, kwa sababu sisi tunaamini tunahitaji umoja wa wapinzani kuing'oa sisi. Chama kimoja kimoja, msidanganyane, hamwezi. Msidanganyane, hamwezi, lazima tushirikiane. Hiyo ndio tunaamini sisi. Kwa hivyo nasema waheshimiwa, nasema wenzetu tunaomba sana waache hii tabia ya ugomvi ugomvi na sisi waache. Leo tumefanya ziara kata hii katika mitaa mbalimbali, au sio? Nadhani yote mitaa sita imekwenda. Haya, kuna bendera yoyote ile ya CUF au ya CCM imeguswa? Kuna bendera yoyote ya CUF au ya CCM imeguswa? Je, kuna mtu yoyote yule kapewa kigao? Mimi naamini hata sisimizi hakukanyagwa, hata sisimizi hakukanyagwa. Tumefanya shughuli zetu, na mimi nasema tuwashukuruni sana polisi kwa kuweza kutoa mashirikiano makubwa kwetu sisi, tukifanya shughuli zetu hii bila ya kuingiliwa. Na hiyo ndio ACT, sawa sawa. Hiyo ndio ACT, chama cha amani, chama kinachopenda watu. Tunajua kwamba vurugu zitawatesa watu, kwa hivyo sisi hatuwezi kukaribisha vurugu. Na mimi nashangaa hata ile siku ambayo tulikuwa tufanye mkutano kule Temeke tukazuiwa kwa taarifa za kiintelijensia. Kumbe taarifa yenyewe ya kiintelijensia mnaijua. Yule bwana kaandika barua kwa IGP kwamba hawa watafanya mkutano wao, lakini CUF hatakubali, watafanya vurugu. Mimi nasikitika sana IGP wangu akachukua maneno ya mtu mmoja bila kasahau kama watu wataitambulisha watafanya vurugu, si kwa wadhibiti hao, kwa wadhibiti hao, au sio? Wadhibiti hao wanafanya vurugu, na kazi yako ni kuwalinda hawa ambao wanafanya shughuli zao kwa amani. Ndio tumefanya hapa, alhamdulillah, salama usalimini, hakuna mtu yoyote na naloshuhudia mimi, kila tulipopita watu wakitushangilia, naloshuhudia mimi kabisa kabisa. Kwa hivyo nasema waheshimiwa, sisi wa Tanzania pamoja na vyama vyetu tusisahau kitu kimoja, kwamba sisi sote ni Watanzania. Sote ni Watanzania sisi, tusisahau ni Watanzania. Tumepewa fursa kwa sababu hakuna watu ambao wana mawazo yanayofanana. Kila pahala mtakuwa na tofauti ya mawazo. Kwa hivyo wenye mawazo haya wamejigurupu wakaunda chama hichi, wengine wakaunda chama hichi, lakini basically nyote ni Watanzania, na kama wote nia yao ni kama nia ya ACT Wazalendo, ni nia moja tu, nia moja tu, kuiendeleza Tanzania ili Mtanzania aweze kupata maisha mazuri. Ndio nia yetu, na mimi nataka niamini kwamba vyama vyote vina nia hiyo. Tutatofautiana kwa sera kufikia huko, tutatofautiana kwa itikadi ya kufikia huko, lakini sote nia yetu ni moja. Nataka nimalize.
Nimalizie ndugu zangu, leo nimepita katika matawi mbalimbali akataja moja ambacho wataunga mkono. Wewe ni ACT Mzalendo, ukishaambiwa kwa timu ya taifa ni ya CCM, moyo wako utafurahi. Na unasahau hata katika timu yenyewe kuna wengine ambao hawapendi CCM.
Yes.
Sasa wale unaonyesha tuache, tuache, tuache mambo ya kitaifa kuyasanabisha kwa sababisha na chama kimoja. Tuache, tusisanabishe jambo la kitaifa na chama. Kuna mambo ya chama, fanyeni chama. Mambo ya kitaifa ni ya kitaifa kwa Watanzania wote. Kama mnataka kujenga uzalendo, rudini kwenye kujenga umoja wa nchi kwanza. Rudini kwenye kujenga mshikamano katika nchi kwanza. Rudini huko. Ndiyo misingi aliyotuachia Baba wa Taifa Nyerere na Baba wa Taifa Zanzibar Mzee Abeid Amani Karume. Mwalimu nafanya kazi naye tena muda mrefu, nami watu wengine wakiniita mtoto wa Nyerere kwa sababu za ukaribu nilikuwa nao. Hapo I know him. Jambo ambalo akichukia Mwalimu ni ubaguzi wa aina yoyote. Alikuwa hata siku moja hakumteua mtu kwa sababu ya kabila lake, na akiona mambo yanakwenda kombo, Mwalimu alikuwa hanyamazi, anasema. Mimi nashangaa ndugu zangu, nashangaa sana tena sana kwamba moja katika nguzo zetu walizotuachia wazee wetu ni heshima na kuheshimiana. Lakini sasa naona nguzo hii inabomolewa. Mimi nakubali hakuna mtu ambaye kakamilika. No one is perfect. Only God is perfect. Kwa hivyo tuna makosa yetu. Tuna nini? Makosa yetu. Zitto ana makosa yake, tunamwambia fanya. Dorothy ana makosa yake, Bimani ana makosa yake, Bashangi ana makosa yake, Sefu ana makosa yake. Lakini mtu akifanya kosa, wendi hadharani ukamuumbua. Sawa sawa, wendi hadharani ukamuumbua. Sasa suala la staha katika nchi yetu limepotea, limepotea. Watu wakubwa wanajibizana kama vile na watoto darasa la kwanza. Haipendezi, haipendezi hata kidogo, kabisa kabisa, haipendezi. Mimi nasema ukitaka kumkosoa mtu mkosoe, lakini kuna lugha za kumkosoa mtu, sio kumkashifu, sio kumtukana. Sasa kama tunataka uzalendo kweli katika nchi hii, naombeni sana Watanzania wenzangu, naombeni sana Watanzania wenzangu, turudi kwenye misingi ya staha, turudi kwenye misingi ya staha. Inawezekana kabisa kukosoana bila ya kumbuana. Inawezekana kabisa kuelezana bila ya kutukanana. Kwa hivyo naomba sana Watanzania, nami natoa ushauri huu, nilikuwa ni mzee ambaye nimefanyia kazi nchi hii, nataka Tanzania iendelee na sifa yake. Kwa hivyo wasia wangu, Sio kwenu nyie tu, kwa Tanzania wote. Tujirudi, tujirekebishe, tuone huyu ibilisi kaingia wapi hapa. Tumtafute ibilisi popote pale alipo, tumtie moto, turudi kwenye utamaduni wetu. Huo ndio wasia wangu. Sasa nasema kwamba kuna watu katika kata hii, hasa wale wenzangu wa asili yao za Pemba, wana kauli ambayo si nzuri, wanasema kwamba kina Mluya wakipewa nafasi eti watasaliti. Mluya huyo, Mluya ni Mnyamwezi kama Lipumba. Mbona hakumfuata Lipumba? Na yuko mstari wa mbele kujenga chama chetu. Kwa hivyo hizi kauli za kijinga ziwachwe, hizi kauli za kijinga ziachwe. Sasa ndugu zangu, nadhani na hamu ya kumsikiliza kiongozi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.